Basi karibu kwenye taarifa zetu ambapo moja kwa moja tunaanza na taarifa inayofungamana na aliyekuwa meya wa Nairobi George Aladwa atalazimika kulala korokoroni baada ya kukamatwa mapema hii leo na maafisa wa upelelezi. Aladwa aliandikisha taarifa katika vituo vya polisi vya Kamukunji na Kilimani na hata makao makuu ya CID. Aladwa anakabiliwa na madai ya kutoa matamshi ya uchochezi. Hata hivyo, wakili wa Aladwa amelalamikia kuhangaishwa kwa mteja wake huku akisema kwamba swala zima limepata mwelekeo wa kisiasa.
Maafisa wa kitengo cha Flying Squad walimleta Aladwa hadi kituo cha polisi cha Kilimani kujibu maswali kuhusiana na matamshi ya uchochezi anayodaiwa kuyatoa katika mkutano wa siku ya Mashujaa katika mtaa wa Kibera.
This time round, the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
For an alleged offense of incitement, contrary to section 96A of the Penal Code. We found that the police at Kilimani already had a charge sheet prepared, even though it was not signed.
Ili kuonyesha uungwaji mkono, hata kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga amekuwa wa kwanza kufika hapa, wafuasi vilevile na viongozi kutoka chama cha ODM wakitaka Aladwa kuachiliwa huru. Ni hali iliyosimamisha shughuli katika kituo cha Kilimani na kusababisha Aladwa kupelekwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai CID. Hapa hakumaliza zaidi ya nusu saa, msafara wake uliondoka akiwa chini ya ulinzi mkali akielekea katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Licha ya matamshi haya yaliyozua hisia tele kutoka kwa umma, Ndubi anahisi mteja wake anachezewa mchezo mmoja tu, ndiposa wameanza kuhangaishwa kutoka kituo kimoja hadi kingine.
We see that the police are partisan because Moses Kuria, who belongs to the ruling coalition, has not been asked. In fact, 2 or 3 times I've seen from the media, the DPP has returned his file that for lack of evidence. But here, immediately he has ordered for investigations, and his order was yesterday. You can see how they are behaving with unnecessary haste.
Kando na hili, anadai kuwa ipo karata ya kisiasa kwenye swala nzima.
The manner they have treated Aladwa today and his lawyers is reminiscent of how the likes of Koigi Wamwere, the likes of James Orengo, the likes of Jaramogi Oginga Odinga were treated, where people were arrested from one end and taken around police stations across the country.
Katika kituo cha Kamukunji, Aladwa aliandikisha taarifa kuhusiana na matamshi aliyotoa na hadi sasa anazuiliwa kwa uchunguzi zaidi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Siku mbili tu baada ya kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed kutangaza kwamba huenda serikali ikaanzisha operesheni mpya ya kijeshi ya kukabiliana na wanamgambo wa kundi la Sabaot Land Defence Force maarufu SLDF wilayani Mlima Elgon, maafa mapya yametokea usiku wa kuamkia leo. Hii ni baada ya watu watano wa familia moja kuuawa katika kile ambacho serikali imesema ni mzozo wa ardhi. Robert Wanyonyi anatueleza mengi kutoka eneo hilo.
Baada ya kusahaulika kwa muda, vilio vimeanza upya katika eneo la Mlima Elgon. Hii ni baada ya kundi la watu lililojihami kwa silaha kufika katika kijiji hiki cha Kapsika kilichoko hatua chache kutoka mji wa Cheptais usiku wa hiyo jana, lengo kuu likiwa kushambulia na kuwaua watu watano wa familia moja katika nyumba hii.
Na hii area kweli serikali ya Kenya sijui kama inafanya kazi ukweli kabisa.
Serikali operation zirejee ili ungefanya uchunguzi kina kwa kina.
Wakati wa shambulizi hilo, Stephen Wanjala na watoto wake wanne waliokuwa wamelala katika nyumba hii waliuawa, huku mkewe akiepuka na majeraha mabaya.
Saa 2 na dakika 3 na watu waliokonga mtu mpaka saa 3 ikafika kama bado wanapiga mtu na amekufa.
Licha ya wakuu wa usalama kufika katika eneo la mkasa na kutoa hakikisho la usalama, kisa hicho kimewaacha wananchi na wasiwasi, huku wakiomba serikali kuanzisha operesheni mpya ya kijeshi katika eneo la Mlima Elgon ili kuwaondoa wahalifu miongoni mwao.
Yaani kitu kitoka kinafanyanga tunatoroka. Hata vile saa hii tumekaa hivi tuko na wasiwasi. Hata mimi nilala kwa msitu.
Ni mauaji yanayojiri siku mbili pekee baada ya kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed kuonya kuwa huenda serikali ikaanzisha operesheni mpya ya kijeshi katika eneo hili ili kukabiliana na magenge ya wahalifu.
Kama kuna wanaume bana county commanders wamekataa kufanya kazi Cheptais, then we have no business to be in this comfort. All of us must go to Mount Elgon for the next 2-3 weeks, bring these people to book.
Nyuma yangu ni mlima Elgon ambako pia kuna kivukio cha mataifa ya Kenya na Uganda, na wananchi wanasema kwamba wavamizi hawa walitokezea katika kivukio hicho, na baada ya wananchi katika eneo hili kushuhudia machafuko ambayo yanaletwa na magenge ya wahalifu, wametoa wito kwa serikali kurejesha operesheni ya kijeshi ili kukabiliana na wale ambao ni magenge ya wahalifu yanayowakosesha usingizi. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Naam, sasa tukitoka eneo la Bungoma tufululize moja kwa moja hadi visiwani Zanzibar. Ikiwa imesalia siku moja pekee, maandalizi ya uchaguzi mkuu yamekamilika visiwani Zanzibar, huku serikali tawala ikiombwa kufanya uchaguzi ulio wa huru na wa haki. Mohamed Ali amezungumza na baadhi ya Wazanzibari na kutaka kujua mitazamo yao kuhusu uchaguzi huu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jiji la Zanzibar, mabango kila kona, huku kila mmoja akijaribu kuvuta kamba kwake na kuwarai wapiga kura siku ya Jumapili. Ikiwa zimesalia saa 48 kwa Wazanzibari kuamua hatima yao, tayari kuna hisia mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huo.
Unajua, mara nyingi Wazanzibari tunataka maendeleo, mabadiliko. Bila mabadiliko hakuwezi kuwa na chochote kile. Sisi tunachohitaji ni mabadiliko ili nchi iweze kuendelea, tuweze kuishi vizuri.
Mimi nataka usalama wa nchi na amani.
Matokeo tunayohitaji ni mabadiliko, kwa sababu ndani ya miaka ya 50 sasa hivi Zanzibar hatujapata mabadiliko yoyote. Kwa hivyo tunachokitaka Wazanzibari 100% kuweza kupata mabadiliko na kuweza kujitawala sisi wenyewe Wazanzibari.
Hapo jana mgombea kiti cha urais Maalim Seif kupitia tiketi ya CUF ambayo inamuunga mkono mgombea mwenza huko Tanzania Edward Lowassa aliapa na kusema kuwa maamuzi ya Wanazanzibari ni sharti yaheshimiwe, la sivyo mababe uongozini wajiandae na mapema kwa safari ya kuelekea huko Hague.
Rais Kikwete tusifike huko, Rais Shein tusifike huko. Mbona mimi mwenzenu siku zote ushahidi unaonyesha kama nashinda, lakini nyinyi mnanipokonya na mimi naridhia. Sasa nasema mara hii nikishinda, sitoridhia.
Hisia inayoungwa mkono na baadhi ya raia wanaohofia uchaguzi wa huru na haki.
Tunazo hisia lakini hatutokubali kwa sababu waangalizi wapo, observer yani nimekusudia, na mawakala wapo, na sisi wenyewe tunatizama. Hawatakuwa na njia hata moja kuweza kutaka kuiba.
Zanzibar, taifa la watu 1,300,000, inatafuta ushindi wa upinzani wa Chadema na CUF ambayo inanuia kuleta mamlaka kamili ya Zanzibari. Zimesalia tu siku mbili kwa Wanazanzibar kuamua ni nani rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania na rais wa Zanzibar. Muhammad Ali, KTN News, Zanzibar.
Naam, tutoka Zanzibar turudi humu nchini na moja kwa moja tufululize hadi katika mpaka wa Isiolo na Meru. Vita baina ya jamii ya Borana kutoka Isiolo na Meru kutoka Igembe Kaskazini vimesababisha vifo vya watu 8 kufikia hii leo. Mkutano huu katika mpaka wa Isiolo na Meru umesababishwa na mzozo wa muda mrefu ambapo zaidi ya mifugo 1000 wamedaiwa kuibwa huku pande zote zikielekezana kidole cha lawama. Carol Nderi na maelezo zaidi.
Mzozo uliotokota baina ya jamii za Borana na Meru katika mpaka wa Isiolo na Meru umesababisha vifo vya watu 8 kufikia leo Ijumaa, idadi iliyoongezeka kutoka watu 6. Kamishna wa kaunti ya Isiolo George Natembeya alithibitisha kuwa manusura wawili walifariki usiku wa kuamkia leo, mmoja katika hospitali ya Maua na mwingine Isiolo. Huku wenyeji kutoka pande zote mbili, maeneo ya Kula Mawe na Mutuati, wakiendelea kunoa makali dhidi ya wale wanaowadhania kuwa mahasidi, viongozi kutoka pande zote mbili wamejitokeza na kurushiana cheche za lawama. Katika uzinduzi wa huduma za uzazi katika zahanati mpya ya Arimet, gavana wa Isiolo Godana Doyo alielekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa usalama. Doyo alidokeza kuwa maafisa wa usalama wanabagua Isiolo na badala yake kutii amri kutoka kwa baadhi ya viongozi na wanasiasa wa Meru. Doyo aliandamana na mwakilishi wa kike Tia Galgalo alisema si haki kwa vyombo vya usalama kuegemea upande mmoja.
The District Security Committee did not do justice. They did not treat the victims with fairness. And we appealed to our own security committee in Isiolo County that the matter had been aggravated.
People who are calling from the national government, some of them who've already retired, others who are on the list of shame, like Muitea Iringo, is pushing people to come to ensure that they follow and do things that are not right.
Miradi ya Lapsset na Resort City inayotarajiwa kuinua uchumi wa maeneo haya inakisiwa kuchangia kuwepo kwa malumbano haya, japo hilo halijathibitishwa. Viongozi kutoka Isiolo wanasema kuwa kwa ghasia hizi kusitishwa lazima kuwe na usawa na haki na wala si kwa upande mmoja kukandamizwa.
We see this as a bigger scheme of really dividing people of Isiolo County and Meru County, of creating tension between them, by justifying such conflict so that the matter of boundaries either be decided in favor of one county against the other, which is very unfortunate.
Kwa upande mwingine, hata hivyo, gavana wa Meru Peter Munya amesema kuwa mizozo ya kila mara imekuwepo katika mpaka wa Meru Kaskazini na Isiolo na sasa itabidi serikali kuu kuingilia kati ili mtafaruku huu umalizwe kabisa.
Inaendelea hapa kwetu hapa pande ya Igembe North na Tigania is what I can call a small scale war where people are being cleared, people are being killed, people are being impoverished every day. And unless a long-lasting solution is found, people watamalizwa huko.
Munya amewalaumu viongozi kutoka Isiolo kwa uchochezi. Zaidi ya mifugo 1000 wameibwa na wengine kukatakatwa. Mkutano wa usalama ulifanyika leo katika eneo la Kachuru. Carol Nderi, KTN, mpaka wa Isiolo na Meru.
Na basi barabara kabisa mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi. Nitakaporudi basi nitakuwa na taarifa nyinginezo, lakini nakumbusha vile vile katika ile awamu yetu ya pili itakuwa na tukiangazia kile kituo cha Karen Blixen cha hapa jijini Nairobi. Ni kituo cha kihistoria na vile vile kama makavazi ya kitaifa, na kusihi usiende mbali, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo. Tunaangazia neno kokoteza. Kokoteza ni kurudia rudia maneno fulani au kutilia mkazo yale uyasemayo. Mfano katika sentensi: mwalimu mkuu aliwakokoteza wanafunzi umuhimu wa kuwa makini kabla ya kufanya mtihani mkuu. Naam, karibu tena. Kizaazaa kilijiri katika afisi za kaunti ya Embu pale wawakilishi wa wodi walioonekana wakiwa wamelewa walipoamua kupigana bungeni. Kisa hicho ambacho sasa kimeweza kuchangia hali ya visanga vilivyojiri katika kaunti hiyo kwenye muda wa wiki moja pekee kimesababisha vikao vya bunge hilo basi kuahirishwa kwa muda wa wiki mbili zijazo. Hii hapa taarifa kamili na kutoka kaunti ya Embu.
Instead of taking it to the sergeant at arms, we need member.
Kikao cha kawaida katika bunge la kaunti ya Embu kiligeuka kuwa ukumbi wa vioja na viroja pale wawakilishi wawili wa wodi walipoamua kugeuza bunge hilo kuwa jukwaa la mieleka. Yadaiwa kuwa wawili hao John Mwangi na Joseph Mwaniki ambao ni wawakilishi wa wodi za Gaturi na Mavuria walikuwa wamelewa chakari. Japo kisa hicho kilijiri muda mfupi, hakikuchukuliwa kuwa cha kawaida, hasa ikizingatiwa kuwa bunge la Embu limekumbwa na visanga na majibizano ya mara kwa mara, hasa juma hili. Tukio hili limejiri siku moja tu baada ya watu wanaodaiwa kuwa na kandarasi pamoja na wawakilishi wa wodi kuvamia bunge hilo na kuzua vurugu,
To see a gang of human beings charging with hammers, charging with metal bars at the speaker in the name of contractors. Honorable members, I still need to be shown contractors in the county of Embu who have no shoes as yet, who are in dirty torn t-shirts as yet. I want to see those contractors. I want to see those contractors who stormed into this assembly with slippers that do not match.
wakitaka kumshinikiza Spika Kariuki Mate kupitisha mswada wa bajeti ya ziada ya shilingi bilioni 806. Bajeti hiyo imesababisha malumbano kati ya Spika Kariuki Mate na Gavana Martin Wambora. Spika Mate amekataa kutia saini bajeti hiyo ya ziada hadi kusitishwa kwa kesi ya ujenzi wa makao makuu ya kaunti hiyo uliosimamishwa na wapiga kura pamoja na wawakilishi wa wodi.
Third floor, they approved fourth floor, they approved fifth floor. They are here at the stage, at the parking bay, just telling contractors, we did not approve this contract. Where were they? We approved.
Ni mzozo ambao umesababisha mgawanyiko katika serikali ya kaunti ya Embu na kuzidisha uhasama wa siku nyingi. Bunge hilo limeahirishwa kwa wiki mbili. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, karibu tena kwenye safu ya KTN Leo michezo. Ushindani mkali unatarajiwa kwenye mkondo wa mwisho wa mbio za magari humu nchini katika mkondo wa Guru Nanak weekend hii. Eric Bengi atakuwa akitafuta nafasi ya ubingwa katika kitengo cha two wheel drive, huku ubingwa ukitarajiwa kuwa tayari mikononi mwa Jaspreet Chate. Magari ambayo yatatumika katika mashindano hayo yalikaguliwa mapema hii leo katika klabu ya Sikh Union.
Fire extinguisher, ile quick release clip. They are 1,000 shillings.
Huku mvua kubwa ikitarajiwa kwenye siku zijazo, baadhi ya madereva walishiriki katika juhudi za kujijulisha na njia ambazo watatumia katika mashindano ya mbio za magari ya KCB mkondo wa Guru Nanak. Magari watakayotumia katika mashindano hayo pia yalipata kukaguliwa ikiwa yamo kwenye hali shwari kukabiliana na mkondo wa mwisho wa mbio za magari ya humu nchini ambao unatarajiwa kuwa na changamoto chungu nzima.
Is that we can run the event, and as you know, rallying is going more towards private ranches for safety, and also the county government has been very supportive.
We didn't get enough mileage in Naivasha, and we saw time is a bit less, and there was enough area in Machakos County. So we decided to make a quick change and move to Machakos and do the event over there.
Ushindani mkali unatarajiwa kwenye mkondo huo wa mwisho baada ya madereva Kojo Juice na Taskinen Sami kutoka Finland kujiunga kushiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza mwaka huu kwa kutumia gari la Subaru Impreza linalomilikiwa na Quintin Michel. Juice ni mshindani wa pili kushiriki mashindano hayo kutoka Finland baada ya Tapi Lukanen ambaye alishinda mikondo tatu ya mbio za mwaka huu. Katika kitengo cha 2WD, Eric Bengi anatarajia kutoa ubingwa mwaka huu. Bengi atakumbana na ushindani mkali kutoka kwa Leonardo Varase ambaye atakuwa akitarajia kumaliza katika nafasi ya 4 na kutoa ushindi huo. Huku Jaspreet Chatha akiwa ashatozwa mshindi wa mwaka huu wa mashindano hayo, dereva wa kutajika Ian Duncan anatarajiwa kung'ara kwenye mkondo huo ambao amekuwa akishinda kwa takriban mwongo mmoja. Raj Barj atakuwa wa kwanza kuondoka asubuhi katika kituo cha Syokimau huku akifuatwa na Ian Duncan na Onkarai. Bingwa wa zamani Baldev Chaga na bingwa wa mwaka huu Jaspreet Chath watafuata. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na baada ya mechi ya wikendi hii, ligi kuu humu nchini itakuwa imesalia na mechi moja tu kufikia kikomo. Timu ya Muhoroni pia ipo katika nafasi ya 4 kwenye jedwali la ligi kuu ya klabu hiyo, inaongoza kwa kumaliza katika nafasi ya 3 bora msimu huu. Victor Ogale basi na taarifa zaidi.
Kinyume na vilabu vingine kwenye ligi kuu ya soka nchini, timu ya Muhoroni Youth ni mojawapo ya vilabu ambavyo havina ufadhili.
Kwa sasa kilabu hicho kiko katika nafasi ya 4 kwenye jedwali, nafasi ambayo wengi hawangedhania ingemilikiwa na timu ya Muhoroni Youth. Baada ya kujiunga na ligi kuu nchini kwa mara ya kwanza, klabu hicho kilimaliza katika nafasi ya 14 na mwaka uliofuata walimaliza katika nafasi ya 10. Mwaka wa 2014 walimaliza katika nafasi ya 8. Weekend hii Muhoroni itachuana na AFC Leopards, mechi ambayo wamekiri kuicheza kwa umakini.
We know that a wounded buffalo is always very hard, and we have come when you are already prepared, so we are aware of that.
We don't want to take FC Leopard lightly. It's a great team with a good experienced players. So we just want to give it all our best we can give.
Not the big team, now it depends of performing. And if you see for the last 14 matches, you can compare Muhoroni Youth and Gor Mahia. So with the FC, I cannot say anything. I know my boys are prepared, and that is an important match to us.
Siku ya Jumamosi Bandari itakuwa mwenyeji wa Western Stima, huku Ushuru ikimenyana na City Stars. KCB itakutana na Ulinzi Stars. Siku ya Jumapili Nakuru All Stars itamenyana na Sony Sugar, huku Chemelil ikicheza na Thika United. Mathare United itatifua kivumbi dhidi ya Sofapaka, huku Gor Mahia ikicheza na Tusker. Ni kikosi ambacho kila mwaka tangu kujiunga na ligi kuu nchini katika mwaka wa 2012 kinazidi kuboresha matokeo yake. Na ushindi dhidi ya AFC Leopards weekend hii itahakikisha kuwa timu hii ya Muhoroni Youth imemaliza katika nafasi ya tatu bora kwenye jedwali. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Moi, kaunti ya Kisumu.
Naam, kutamatisha basi mtazamaji, ni kwamba timu ya Kenya ya mpira wa magongo ilianza kampeni yake ya kufuzu mashindano Olimpiki baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namibia kwenye mechi iliyochezwa nchini Afrika Kusini. Lilian Aura aliweka Kenya kifua mbele kabla ya Omado Audrey kuongezea la pili na la ushindi. Kwenye mechi nyingine, timu ya Zimbabwe ililaza Tanzania kwa mabao 9-0. Michuano hiyo itaendelea hapo kesho. Na mtazamaji, kufikia hapo basi natamatisha taarifa za KTN leo, lakini sio mwisho wa taarifa zetu. Naingia upande wa pili wa studio ambapo leo kama alivyokueleza ni kwamba kuna ile makala maalum ya Tembea Kenya. Niko na afisa kutoka makavazi ya humu nchini na leo tutaangazia kituo cha Karen Blixen. Na je, kivutio hiki kina yapi ya kuvutia? Usiende mbali, nitarudi baada ya muda usiokuwa mrefu kwenye KTN News.